Kilichonifurahisha zaidi ni matumizi ya nishati safi ya kupikia. Huu ni mradi wangu nilioubeba kwa ajili ya wanawake wa Afrika. Wanawake wa Afrika wanapata maradhi kwa sababu ya kupikia makuni. Wanakufa maradhi ya kupumua, wanapofua macho, kwa sababu kuni mbalimbali zinatoa hewa au gesi mbalimbali ambazo zinawapa madhara. Mama zetu, bibi zetu waliumia sana kwenye hilo. Sasa wakati umefika tubadilishe, tutumie nishati safi ya kupikia. Sasa ili message hii iende vizuri, kwa sababu mradi huu lengo lake ifikapo mwaka 2030 asilimia 80 ya Watanzania wawe wanapikia nishati safi ya kupikia. Sasa ili message hii iende vizuri, tunaanza na taasisi za elimu, taasisi kubwa kubwa zile zinazoweka zaidi ya watu 100 ndizo tunazoanza nazo. Na hakika wasichana nyinyi mkiona mnavyopikiwa pale kwa gesi, chakula kilivyo kitamu kilichopikwa na gesi, mnakuwa nalo na mnakwenda nayo kule mnakotoka na kuambia jamani, matumizi sasa ni gesi. Hilo nashukuru sana. Lakini jengine niwatake watoto wangu mliopata fursa ya
Kupitia REA tumewafungia majiko haya na Oryx walitufadhili kwa ishu ya mtungi mkubwa wa takriban kilo 1750. Kwa hiyo hapa wakifanya matumizi vizuri watakuwa wana refill kati ya mwezi mmoja na nusu mpaka mwezi miwili kwa gharama ya mtungi ule ambao ni milioni 2.5, ambao kwa kweli utakuwa umepunguza sana gharama. Na hata wenyewe hapo wamefurahi kitchen hii, japo wana wanafunzi 500 lakini na uwezo ya kupikia wanafunzi 800. Kwa hiyo hata wanafunzi wakiongezeka bado tuna uwezo wa kuaccommodate kwa kitchen hii hii. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, karibu sana, na sisi tumewahamasisha, tumewafundisha wapishi namna ya matumizi mazuri, namna ya kupika vizuri ili kuhakikisha gesi inaenda kwa muda mrefu zaidi wa matumizi. Ndio Mheshimiwa, karibu sana.
Ndugu zangu wapishi, hamjambo? Marahaba. Ugali unasongeka hapo vizuri tu? Unaiva kabisa, haungui, na mambo mengine yote yanapikika hapa hapa. Sasa waambieni kule vijijini, maana ukiwaambia kununua gesi wanasema ugali nitausongaje kwenye gesi? Sasa kama imewezekana hapa na nyumbani inawezekana, sawa. Lakini niwapongeze sana na niwaombe sana, tunzeni hii mali kwa sababu hatutarajii kurudi tena kutumia kuni, sawa? Tutaendelea kutumia hapa. Kwa hiyo tunzeni na tumieni kama mnavyoelekezwa, sawa? Hongereni sana.